Yeah, angalau usajili ambao waliufanya msimu uliopita Simba ambao naweza nikaamini anaweza kabaki mchezaji ni wachache, kama sio wawili ni mmoja. Kidogo Musa Kamara anaweza akasalia,
Na hiyo kuna tetesi kwamba wakipata golikipa mwingine anapewa thank you.
Wala sio bora Kamara, ila kidogo anaweza akabakia. Yaani Kamara anazidiwa hata na Hussein Abel, lakini amedaka, sijajua mikataba ikoje na namna mambo yakoje. Simba usajili ambao umeufanya huu wa msimu ambao umeisha, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amepatia zaidi ya Mpanzu. Waliobaki wamekuwa ni wachezaji wa kawaida wa level ya kawaida. Nikwambie kitu Ima, kwa level za Simba na Yanga sio timu za kujengwa, sio timu za kuleta mtu ajenge timu. Simba wamejenga timu misimu mingapi?
Msimu kibao.
Misimu kibao, timu haisimami. Level za Simba na Yanga wanaleta nyota ameshakubali, kesha anakiwasha na anapata matokeo. Mpanzu amekuja kujenga timu, amejenga na nani? Mbona tunasema mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo mchezaji anaweza akacheza muda mrefu sana, kama sio bora hawezi hata kuorganize na wenzake. Kwa hiyo Simba hizi sound za kujenga timu waachane nazo, walete nyota ambao ni wazuri. What if wakimchukua Baka wa Young Africa,
Wamnunue Ibra Bacca?
Au mchukue Baka na Jobu, wataweza kujenga timu? Si mtu ambaye ana uwezo anaingia wanacheza. Kwa hiyo hizi sound waachane nazo, wasajili nyota wenye uwezo, wakifika siku ya kwanza Simba inacheza vizuri.